Ni shughuli ambayo ilijaa hisia na uchungu mwingi. Baadhi ya wazazi walipoteza fahamu na wengine walijipa moyo kwa maombi kufuatia vifo vya wapendwa wao. Siku ya Jumanne, matatu iliyokuwa ikisafirisha wanafunzi 11 kutoka shule ya upili ya Mbihi, kaunti ya Vihiga, iligongana na trela karibu na mji wa Naivasha na kuua wasichana watano papo hapo. Wanafunzi walionusurika wanadai kuwa dereva huyo alikuwa akiendesha gari ovyo na aliwapuuza mara kadhaa walipolalamika.
Kwa mati hivi hata sijafika mahali naishi, nasikia simu, oh, kuna gari ya mbei imehusika kwa accident. Hebu jaribu kuconfirm. Msichana kwanza, msichana ananipigia akilia, nikashangaa hii sasa ni gani?
Na tuwasihi tu madereva, tafadhali, hasa wakati mmebeba watoto, muwe na utu, kwa sababu tumeongea na watoto wanasema kwamba gari lilikuwa linaenda kwa kasi sana, linatoka kwa barabara.
Mmoja wa wazazi, Patrick Odero, aliyempoteza mwanawe wa kike Blessings Odera, alikuwa katika kidato cha tatu. Anasema dereva ndiye alimpigia kumjulisha kuhusu ajali hiyo. Mzazi Bernard Muluhu pia naye anasema alipokea simu ya habari ya tanzia.
Kwa saizi sisi kama wazazi hatuna mbele ama nyuma, tunaomba tu kwa wahisani wale ambao wanaweza kutusaidia tuweze kufikisha miili za hawa watoto ili wakaweze kupewa mazishi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jael Wasamuha ametoa wito kwa serikali na wahisani kuingilia kati na kuzisaidia familia zilizokumbwa na msiba na majeruhi walioko hospitali.
CCTV cameras all over these highways. Hiyo itasaidia any driver that anafanya makosa atajulikana na hatua ichukuliwe kwake.
Mbunge wa Vihiga Ernest Kivai anasema wanapania kukutana na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kujadili suala la ongezeko la ajali barabarani, hasa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru katika wiki chache za hivi majuzi.
Already tumejiona hapa ni hotspot. When we are, be it the drivers, everybody who is using the road, please take extra care. These were innocent souls. Now, what we'll be telling the cabinet secretary, they need to relook what is the issue here.
Wakuwe wa matatu, wakuwe wa lori.
Busara Naman, K24 saa 1.